Kuogopi.
Hivi katika mawazo yako mimi ndo nakuogopa?
Kila siku unavyofuata unavyokukalia kimya ukifika na kuogopa. Nakwambia leo sasa ndio siku imefika. Ukimya nakuogopa.
Sijakalia hayo.
Haya bwana.
Nifanye kupangusa, nifanye kwenda.
Mimi nikutania shogangu sitaki.
Haya, niangalizie mlango wangu.
Haya baadaye.
Haya, baadaye.
Haya.
Mbona kulia juani?
Ilijua yenyewe ni makasi sasa hivi. Hapa naona tabu hata kwenda kivulini.
Hauna tafuta mali kwani usingekaa huko?
Shamaliza. Mbona umekaa kimtoko mtoko?
Hai, niende wapi? Yaani hapa nilipo nitafuta nani?
Bwana, kigole kile pale, kile pale.
Nishakaa kazi.
Ndugu yangu wewe.
Shoga yangu, niende wapi?
Ah, haraka ulipokaa kaa. Wapi? Kutoka toka.
Ni ndugu yangu, sina pa kwenda. Nipe ubuyu ndugu yangu.
Kidawa, nakwambiaje?
Hivi hawa watoto wana wazazi?
Hey, yani ubuyu huo mimi ndo nilikuwa ninautaka. Maanake tuende mbele turudi nyuma. Sinai kazidi umalaya, Sinai kazidi.
Too much shoga yangu.
Na sijui anamfundisha nini yule mdogo wake. Sijui anachomfundisha yeye mdogo wake ni kitu gani. Hey, yote tisa shoga yangu. Hivi sasa Jumamosi wewe ulikuwepo?
Sijakuwepo.
Aha. Hey. Yaani ungekuwepo, ungecheka unye.
Tume.
Nakwambia ile weekend naona ndo katafuta bwana. Toke naye weekend kakosa, kaenda kulivaa baba hilo. Baba kitu kama yani pepe kale cha mtoto. Yaani nikasema hapa sasa. Hapa sasa kilichobakia hapa. Atapata tu anaolitaka. Yaani
Sasa mimi nakwambiaje? Ile nani? Kwenye rushalo pale kati.
lushaloga.
Oh, mimi ndo ninakueleza shoga yangu. Sasa tumekata. Tatizo nini?
Hakuna tatizo usigani.
Hakuna cha harusi wala kitchen party wala cha maulidi. Hivi hakuna kazi za kufanya nyinyi? Hamna kazi za kufanya, kutwa kuzima mnakaa kupiga umbea tu, mnaanza kutusema. Inahusu nini? Eh? Inahusu nini?
Jamani, kwani tumemsema nani hapa?
Aibu, mwasuma vibaya, aibu.
Tumemsema nani?
Hapa mjini mambo yenu ndio muongelee dadangu.
Sisi tunaongea mambo yetu.
Naulizeni nyinyi. Waangalie visura vyao vimewashuka, vimekuwa vidogo kama pilitoni.
Ila kwani afanyi?
Hai, kwa hiyo yani tusiongee.
Hata kama anafanya inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Mwanao yule, mwanao unamlipia wewe pango. Anaishi hapa kutegemea wewe. Waangalie kwanza visura vyao vile. Sikia, iwe mwanzo na mwisho. Hasa wewe dada una kimbelembele wewe. Wewe una kimbelembele wewe. Waangalie visura vimewashuka taratibu pilitoni vile vimekuwa vidogo. Hapa mjini kila mtu kivyake, hakuna kuchunguzana. Pierre nimewashuka na nimewabamba.
Haya, Mungu akulaze mahali pema peponi.
Hakuna mahali pema kwanza mwenyewe.
Tumefumwa shoga yangu, lakini kwa kuwa watu wazima babu tunastahimili eh.
Babu kwani hawafanyi?
Awa ndio hapo. Huyu mtoto alikuja mbichi mbichi kabisa, mtoto mdogo sasa hivi mizio iko tumboni.
Mwende zake miguu kachopako.
Jamani, nashukuru kwamba wote karibu tumeweza kupata nafasi ya kukutana saa hii. Kikubwa ni kwamba tuulizane kuhusu masuala ya umeme. Inakuwaje siku hizi umeme unaisha haraka mno tofauti na miezi kama mitatu hivi iliyopita? Hela tunayolipa tunayonunulia ni ile ile kama ya kwanza na sasa hivi ni ile ile, lakini sasa hivi umeme unaisha haraka sana. Hebu tuangalie ni kitu gani kinafanya hivi.
Mimi swala niliongea na bwana Liko hapa, nikaongea na bwana Mwesi. Hii nyumba ni ya kizamani, huenda ikawa wiring kutokana na hizi mvua zinavyonyesha, ile AC ishaanza kuoza.
Yaani hapo umeongea kwa kweli, kwa sababu ni ukweli kwamba nyumba ni ya kizamani na haijawahi kufanyiwa kabisa marekebisho yote ya wiring. Kwa lazima kutakuwa na leakage mahali na umeme ndio unapotea mwingi, kwa sababu kweli tunachanga hela nyingi 10,000 10,000.
Nyumba ya zamani na wiring wapi na wapi? Kuna kitu kingine hapa.
Tatizo linajulikana. Humu ndani kuna watu ambao wanatumia mafriji mawili mawili na kuna wengine wanaleta mirundo ya nguo ya majirani wanakuja kuinyosha humu ndani.
Jamani, mimi ninavyoona ni kitu kimoja. Yawezekana watu walienda kununua umeme kwa mwezi hapa tumekatwa, ndio maana umeme wahi kuisha mapema.
Tunajipotezea tu muda kujizungusha tu. Wana tatizo wanaofanya tatizo wanajulikana ni Kidawa na Jenga. Kidawa hapa anapitisha mirundo ya nguo, utasema sijui mwenzetu Dobi na we Jenga mifriji. Mitangu lini mtu kakaa na mafriji mawili ndani? Eh?
Ina maana kwa hiyo nyinyi watoto ndio mmetumwa yani. Kwa nyinyi ndio kama walinzi. Nani anatumia umeme mwingi, nani anatumia hichi, nani anafanya hichi, nani anafanya hichi kuhusiana na umeme.
Kwani uongo?
Tena ukome, umenisikia eh?
Kwani uongo?
Tutazunguka tu na kukutana na kashfa isiyostahili. Kwa mfano nyinyi ni watoto sana, kupata kukaa kwenye kikao hiki na kuwasema watu wazima, hii sio nzuri.
Nashangaa.
Tuna haki ya kuongea na tuna haki kuongea chochote ambacho kinaonekana humu ndani. Kama Kidawa ameonyesha mirundo ameonekana, hamna mtu anamsingizia. Na ujenga mafriji mawili ndani aloleta, kaleta lini? Mpaka sasa hivi mnalalamika umeme unakata.
Kama Kidawa ananyosha nguo, mimi mbona mwenye chumba mwenye mke wangu sizioni nguo humu ndani?
Wewe ushindi hapa, ushindi hapa, na umepata bahati mbaya kwamba hawajasahau nguo zao ndani.
Sasa ni kazi yake ya kurudi usiku.
Ila habari ndio hiyo, na sisi tushaongea.
Yaani wewe unarudi usiku utajuaje mambo ya matatizo ya mkeo?
Sasa tunaelezana au tunakandamizana?
Hii kikao wasemaji hawa watoto au kikao kimemlenga mtu fulani? Si kikao cha umeme hiki.
Basi kama kikao hiki kina majungu, kikao basi cha kinafiki cha kipumbavu, mke wangu tuingie ndani tuachane na kikao chenu. Sasa watu wazima tumekaa kuwasikiliza watoto hawa.
Nashangaa.
Tuwasikilize hawa.
Sasa nyinyi endeleeni kuongozwa na hawa watoto.
Kikao kaeni na kikao chenu hicho cha kipumbavu. Twenzetu bana, twenzetu. Twende tena nao, tena nao wapuuzi hao.
Hicho ndo mlichokisahau.
Ila jamani, mimi nachoona ni kitu kimoja. Sikuwa tunachanga shilingi 10,000 10,000. Tuongeze 15,000, halafu tukanunue huo umeme tuangalie tutaishaje.
Na wewe unaongelea nini mambo hayo sasa? Unaona hali ya maisha ni magumu. Hapa tunachanga shilingi 10,000 10,000 kila siku, kila mwezi tunachanga 10,000 10,000. Mimi naona afu kiza kinakwenda, haina haja ya kupigizana kelele. Tukubaliane hapa, umeme umekatika. Nani leo atakubali kubeba jukumu hili la kununua umeme? Tunakuja na mada nyingine tuongeze. Basi toa wewe 20,000 mwenye mafriji mawili.
Yeye mwenye mafriji mawili ndo atoe aongee.
Na nyinyi watoto mnaharibu vikao kuja hapa kwenye vikao kila siku. Mama ongea na watoto. Mnaharibu vikao.
Wewe ndo uongeze.
Kweli mama, nyanyuka tuondoke bwana. Nyanyue mama tuondoke. Watu wana mafriji mawili manguo wanapiga piga nani kila siku. Tuondoke mama.
Na kingine kile. Tayari. Kidawa. Hebu samahani kidogo.
Bila samahani.
Kwa kitu fulani nilikuwa nimesahau kukuuliza. Hivi pale nyumbani kwenu mnaishi vipi kwanza pale?
Kivipi?
Mbona kila ukipita utasikia kwa kina Kidawa, ukipita huku kwa kina Kidawa, ukipita huku kwa kina Kidawa. Eh? Au mama ni wewe mwenyewe ndio pale ni chanzo pale?
Nisikilize. Huyo aliyekupa umbea huo, aliyekwambia, mwambie akome.
Ah, mimi sijaambiwa na mtu.
Tena ndo nakwambia, nakusisitizia.
Mimi sijaambiwa na mtu.
Yaani mwambie akome. Tena nimesahau, naomba chenji yangu.
Mama gani ugomvi sasa mimi na wewe?
Hatuna hata ugomvi, umeanza mwenyewe.
Unajua?
Wewe ukianza mimi namaliza kama unijui.
Ah.
Mwanamume naye anakuwaga mbea, utavalishwa dira.
Mungu unaweza kaniruhusu mimi.
Vile.
Wewe ndio una wivu.
Da.
Lakini wabongo saa ingine wanaongopa. Lakini mimi nampendaga huyu mama akicheza huyu. Sasa tuachane mambo za kibongo, tuangalie mambo ya Ulaya. Cheki mangu. Unasinzia nini?
Da, mna.
Hivi. Mimi mavazi yao tu ndo yananiuzidi mume wangu. Yaani vipi? Takuangalia na wewe unaona nahisi kama tutapokonywa.
Tafikiri mko ndani.
Umeona? Cheki. Sasa. Pale bwana. Afu movie nzuri. Mimi singesema mimi napendaga sana movie za kizungu. Yaani zile vina viwango mule. Hawa bongo wanaongopa, wanaact tu wanaongopa. Yaani makini movie za kizungu.
Ha. Ina maana umeme ni humu ndani tu au mji wote?
Sile pale taa kwa Mama Saidi inawaka. Unashangaa mume wangu ya nyumba umesahau. Hapa tena ndo tayari tunakwisha katika hapa basi mpaka kesho. Yaani nyumba inauza saa nyingine kama nini.
Yaani utafikiri humu ndani tunakaa bure.
Sasa tunakaa bure nene pengine unaizidi mume wangu kila siku anambia tuame nyumba, kila siku ina matatizo ya umeme kila siku. Juzi tu tumetoa pesa ya umeme. Leo tutalalaje na hiki joto? Tutalalaje kweli humu ndani?
Tuanze tu tukalale. Tutaliangalia asubuhi.
Tutalalaje na hili joto? Mimi siwezi kulala.
Eh?
Sasa mimi nitalalaje na hili joto na chumbani kuna joto kama ni nitalala vipi?
Nitakupepea usiku kucha usijali.
Unajua bwana Jenga, mimi siamini kabisa kama umeme unaweza kuisha saa 3.
Sasa Apache kama uamini ndio imeshatokea. Umeona? Saa 3 juu ya alama umeme ji umekatika.
Lakini ujue hii hapa yote hii imetokana na ubadilishaji wa utaratibu wa ulipaji wa umeme. Kipindi kile umeme tunalipa kwa mwezi, kulikuwa hamna matatizo kama haya. Lakini sasa hivi baada ya kuanza kulipa kila mtu kila mtu kila mtu, ndio kunatokea matatizo haya. Mara umeme umekatika, mara hivi, ndio anatokea mambo kama haya.
Habari za asubuhi jamani. Sawa, mambo yetu. Safi. Safi kwa Safi, mambo anasemaje?
Bwana wewe. Safi.
Bwana rafiki yangu Ramso, we mzito sana. Toka mtoto ule na kugongea sasa ndo natoka.
Hapana, Mbachi, mimi ndo najiandaa pale kwa sababu unanigongea mimi ndo najiandaa na kanitoke.
Bwana Lamso, sisi bwana tumekuamsha. Sawa bwana. Kikubwa zaidi tulichokuamsha hapa ni kuweza kuangalia hili swala la umeme. Sawa bwana.
Sawa sawa.
Bwana Mwesa hivi umeshamwamsha?
Hivi Riku Mwesa wa nini? Zamu ya kununua umeme ni ya Ramso. Na sasa hivi tunavyoongea hapa, Mwesa anaweza kuwa ashaondoka kwenye shughuli zake.
Ni kweli zamu ya kununua umeme ilikuwa ya kwangu. Lakini sasa sikununua kwa umeme shilingi 10,000 kama tulivyopangiana. Kutokana na kutoa ile ambayo tulikubaliana 10,000. Nimenunua na umeme shilingi 3,000. Kwa kweli jana sikuwa vizuri. Umeona bwana. Na ndio maana nikanunua umeme shilingi 3,000 nikategemea leo nikirudi baadaye nije ninunue umeme.
Sasa bwana Lama, kwa nini hujatuambia sasa mambo kama hayo tunafahamishana ndugu yangu. Kwa sababu sisi ni wanaume na wanaume ndio viongozi wa undani. Sawa? Na nyumba yote inaongozwa na wanaume. Sasa anyway, ukiacha hivyo, leo umeme sasa unatakiwa. Sawa, tunafanyaje?
Na hata hivyo mimi nisingetoka bila kukuoneni. Ndio maana nilikuwa najiandaa ningetoka ningekwambia jamani muone kununua umeme anunue, afu mimi nikija baadaye narudisha, haina shida.
Kama ndio hivyo, mimi nitakupa pesa yangu. Sawa, iende kanunuliwe umeme. Sawa, eh? Ila tu jitahidi bwana Lamso, hela yangu niipate bwana.
Haina shida. Wewe bwana jenga sasa bwana Liko. Nunua mimi nitakurudishia. Nisiporudisha siku nyingine nikiwa na shida nitaanza na watu.
Basi haina tabu. Sasa
Basi mimi ndio
ila ujitahidi dawa deni kulipa bwana.
We sina. Kwa hiyo hizo unazozifua ndio nguo. Hizi zilizokuwa juu ya kamba matambara.
Mshaanza hamwishiwi sababu. Kosa langu liko wapi dada? Eh? Kuchukua hizo nguo kuzisogeza hapo tu kidogo kwa sababu kamba nzima, kamba zote umejaza nguo zako. Hizi nguo mimi nitazianika wapi? Nimesogeza tu hivyo kidogo imekuwa shida.
Kwa hiyo umeona umefanya vizuri kufanya hivyo. Kwa nini usiniite mwenyewe nije kutoa nguo zangu?
Nikwambie kwa nini subiri utoke chooni huko nikae tu hapo wakati uwezekano wa kusogeza kidogo huko.
Unajua humu ndani nitataka kumuona kama mtu mkorofi. Umenielewa? Mimi sina ukorofi wa aina yote na sina shida kugombana na mtu. Sawa?
Kosa langu mimi liko wapi? Kosa langu mimi liko wapi? Ushaanza. Kosa langu liko wapi?
Mimi sitaki ukorofi na watoto wadogo. Nishakwambia.
Mtoto mdogo nani?
Mimi sitaki ukorofi.
Nani mtoto mdogo?
Wewe unakuzwa, wewe ni mtoto mdogo unakuzwa kwa ajili ya malaya. Ndio nakwambia hivi. Na hivi ndio nakwambia hivi. Tena ukome.
Ukome
Nakwambia ukome wewe. Kama mwenyewe na dada yako akome.
Dada yangu Ana
Naona wewe unafundishwa wewe. Kitu gani? Kwa nini simuulize? Kwa nini simuulize? Wewe kifanya hicho kizuri piga filimbi kama nimezidi, piga filimbi kidogo. Tena usinitake mimi ndo Kidawa. Kama jina langu ninapoitwa ndio hivyo hivyo. Mimi mtu wa dawa sababu. Kama mmezoea kumwongopea Mwarabu wa watu ndani, una mijana yako kibao. Dada yake ugomvi. Hebu niache wewe, achana naye, achana naye. Unafuata nini kwanza huyu? Unafuata nini?
Wamezidi, wamezidi.
Nimekwambia
Niache.
Achana naye bwana.
Dada, wamezidi hao. Ukiwaogopa utakuwa ukipata kiasi kwa kichwani na bado.
Kwambiaje? Huyo mwanamke
Kumbe kisa Mwarabu.
Viumi, naomba niachie. Nakwambiaje sio ufai. Umesikia? Mimi nishachoka. Umenisikia? Mimi ndio nakwambia kabisa. Yaani jina langu Kidawa na nitaendelea kutoa dawa kwa kila malaya mwenzio. Umeogopa wewe malaya wako humo ndani. Huyo Mwarabu naona umemtoa kimboka wewe. Unamdanganya nini wewe? Acha mimi nampa dawa huyu. Na nitatoa dawa, yaani nitatoa dawa kwa kila mmoja mmoja. Ndio nakwambiaje huo malaya wenu mtauogopea wao. Nani acha? Naomba unisikilize ujumbe uwafikie kwanza. Niache. Huo malaya wenu muogopeni huyo huyo Mwarabu mnampata kimboka. Malaya nyinyi. Juzi tu mnatoa vijana nne kibao. Mnaingiza wanaume mnatoa, mnaingiza wanaume mnatoa. Hasa wajue nani? Mimi ndio Kidawa natoa dawa kwa kila mmoja. Nawaambia nao malaya wenzenu wako huko ndani. Simuogopi mtu wapumbavu nyinyi.
Sio hadhi yako. Mimi si maskini. Mimi si maskini. Wewe niache tu, achana na mimi.
Kibaya zaidi tangu siku ile ya pati sijafungua simu yangu.
Napeleka mbele.
Lakini kaimba.
Rudishe nyuma, nikarudishe nyuma,
Sijui likoje, ndio maana
Bwana peleka bwana.
Wewe mko wako. Wewe kwako.
Wewe mtoto umezoea bwana, hebu acha hapo hapo.
Afu nyinyi mjue sipendi.
Ingawa ni rafiki yangu sawa, nimekuelewa matatizo yako, lakini pia napaswa kusaidia. Ila cha msingi nipe time. Ngoja nifanye mambo yangu. Kwanza nijue kuharibika. Nipe kwanza time. Alafu mimi nitakuwa na kazi, wewe unaweza ukaenda. Wewe nipe time afu mimi nakucheki. Tutaongea. Unaelewa?
Kelele mpaka naishi. Rudisha kile kipande cha nyuma sijakiona vizuri. Kipande gani na wewe? Cha nyuma pale.
Mimi nikwambia hapo kijana usimwite bibi unamleta.
Na saizi mimi hivi wewe unataka nikueleze kitu gani mpaka ukanielewa? Au unataka nitumie lugha gani mpaka unielewe kuhusu hawa watu? Nilishakwambia maswala ya kuniwekea watu sebuleni kwangu siyataki. Unataka niongee vipi? Ha?
Mume wangu sasa hawa majirani zetu afu ameniomba niweke CD. Na mimi kila nikiwafukuza hawataki kunielewa, labda ongee naye wewe.
Niongee nao mimi. Kwa hiyo kazi ya kutafuta chakula nitafute mimi, na hata kazi ya kulinda nyumba nilinde mimi, si ndio manake?
Sikiliza nikwambie mume wangu, huyu mama mtu mzima amekodi CD yake, ameniomba Mwajuma na kuomba niwekee CD yangu. Sasa mimi kumkatalia nitashindwa, naomba
Kuazima CD sio isiwe sababu ya wewe kukupangia masharti katika nyumba yako. Umeelewa vizuri?
basi.
Mara ya ngapi ninakwambia jambo kama sasa nataka nikwambie, usipoziba ufa utajenga ukuta. Sawa? Litakalo kukuta usije ukanilaumu.
Haya, vipi tena?
Poa tu. Kwani sisi leo zamu ya nani kufagia?
Kwa kweli sijui.
Maanake mpaka saa hizi saa 3 hakuna hata dalili ya kufagiliwa.
Labda kwa sababu mvua imenyesha ndio maana akashindwa kufagia.
Kwa hiyo mvua ikinyesha hakutakiwi tena kufanywa usafi. Mimi mbona kwenye zamu yangu siku moja mvua ilinyesha na usafi nilifanya.
Haya, unatakaje?
Awamshe waulizwe kama mwenye zamu yake afanye usafi.
Ngoja nikawaamshe.
Kwa hiyo mvua ikinyesha basi mtu afanye usafi. Mtu atafuta kisingizio chochote afanye anachokitaka yeye. Sisi wengine akina nani na wao akina nani?
Mama. Mama. Nakuomba mara moja mamangu. Shikamoo. Eti mama, leo zamu ya usafi ya kwako.
Mimi sio zamu yangu.
Sasa zamu ya kila mtu anakataa sio zamu yake. Hebu njoo huku mamangu. Usichoke.
Kwa hiyo watu watafuta visingizio.
Mama naye anasema hajui.
Shikamoo bikuu.
Mimi sio zamu yangu.
Kwa hiyo
Akaenda kwa Biuma. Kamuulize. Na wasiwasi pengine ni yeye Biuma. Mimi nashindwa kushangaa. Eti mamangu mvua ikinyesha ndio watu hawafagii.
Afagia.
Mama yeye anasema sio zamu yake.
Shamaliza zamu yangu mimi jamani.
Si makubwa. Mimi watu muulize na Bienjo na. Ngoja mimi nikamuulize.
Inawezekana.
Majanga tena mazito.
Pengine kajisahau.
Sasa tajisahauje?
Binadamu.
Iko watu wengine hapo.
Sitaki tena niongee.
Mnapenda kuongea nyie.
Bienjo naye pia anasema pia naye pia.
Wewe Bienjo sio zamu yako?
Ah. Mimi toka juzi nishamaliza zamu. Zamu ni Asina.
Subiri nikamwite.
Sawa.
Nai. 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 Sina. Samahani, nakuomba kidogo.
Marahaba za asubuhi.
Nzuri.
Sina. Si za mwenu ya usafi wenyewe.
Mimi nijue dada kasafisha, maana leo ameamka mapema, nikajua ikasafisha ndo kaenda kwenye shughuli zake.
Na dada yako unajua kabisa kwamba yeye si mfanyaji usafi.
Kwa vile tuko wawili, kwa hiyo nikajua mwenzangu amewahi kuamka amefanya yeye.
Basi maneno mengi hakuna. Shika fagio, fagia, kila mtu shika 50 zake.
Sasa.
Inaonekana tu mna shari zenu na
Na hapo angekuwa Kidawa hapa.
Kama cha bibi kafanya babu wewe.
Kila maneno angepewa yeye. Lakini bosi kichefuchefu hamna shida.
Endelea kukung'uta.
ndio nakunguta sasa, umezidi wewe.
Endelea kukung'uta. Hivi mtoto
Umezidi sana. Umetia changamoto zako saa ngapi hapa?
wewe mtoto shika adabu yako.
Mtoto nini?
Endelea kukung'uta.
Sikuogopi.
Endelea kukung'uta.
Haya wewe umezidi.
Hivi nikutafuta una nini wewe?
Sijui nakushangaa.
Kipi cha kukutafuta wewe? Cha kutafuta kitu gani?
Nakushangaa. Maanake kila siku ushii sababu na
Sina.
hebu toka sasa.
Wewe mtoto unaenda mbele kama unarudi nyuma.
We Sina.
Nyoo. Una Isaya wewe.
Wewe.
Sahani ya bati wewe.
Hivi wewe unafikiri
Ni tatizo.
shemeji, mimi nimepita hapo nimeenda kuchukua dekio na kazi zangu ndani. Napita eti anza kusema sijui nimetia uchafu kwenye mboga yake, sijui afu anza kuongea maneno mabaya.
Sasa mbona mambo mengine mambo madogo tu mnakaa mnalumbana lumbana pale mnataka kupigana. Mambo mengine ya utoto hayo mnafanya. Nenda kaendelea na shughuli zako wewe, achana naye.
Mwajuma, utalia mpaka saa ngapi?
Hapana mama, nimechoka. Nimevumilia mimi vitendo vya Kidawa mpaka nimechoka mama. Kila siku Kidawa ananifanyia hivyo, mimi nimemkosea nini mimi Kidawa? Kwani mimi na Kidawa tunashare mume? Mimi na Kidawa tunashangia chakula ama?
Hujamzoea tu mpaka sasa hivi.
Mama Kidawa kwa pana pale, mama kwa Kidawa mimi siwezi. Nimechoka. Kwa nini Kidawa kila siku ananifanyia hivyo mimi? Na nasema Kidawa lazima nitampeleka polisi na atafia mikononi mwangu.
Usifanye hivyo.
Hapana mama, nimechoka.
Sasa hizi baba.
Salama tu. Mwajuma vipi?
Nakwambia matatizo ya ndani, utake tena kunisikiliza. Nimechoka mimi.
Kwani kuna nini?
Nimegombana na Kidawa. Ile ilikuwa sababu yangu kudeki. Sasa nilikuwa na deki mpishaka akaoga, mimi mwambie na haraka na kwenda hospitali. Ndio Kidawa kanisukumiza mume ubavu.
Faiz, lakini kwa nini hutaki kunisikiliza mpenzi wangu? Mimi kila siku nakwambia kuhusu matatizo humu ndani, lakini wewe hutaki kunisikiliza. Kwa nini lakini? Kwa nini hatutaki kuhama katika hii nyumba? Kwa nini?
Kwa hiyo unataka kuhama.
Ndio.
Ukimbia hapa, uondoke ukatafuta sehemu nyingine kwa sababu ya migogoro. Sina, mimi nakushangaa sana. Kwa sababu mimi naona mambo mengine ni kama utoto. Alafu wewe ni mtu mzima. Mimi sioni sababu ya kuhama humu ndani kwa mambo madogo madogo tu, kisa ati ukaongea hili ukaongea hili. Ni mambo yenu tu ya kike. Haya, leo unataka kuhama kwenye nyumba hii. Unakujua huko unapokwenda. Na sioni sababu ya kuendelea kudiscuss kila siku mambo hayo hayo, nataka kuhama, nataka kuhama. Mimi swala la kuhama siliafiki. Siliafiki kabisa swala la wewe kuhama humu ndani. Wewe kinachotakiwa sasa hivi tutafute solution. Lakini sio kuhama. Na solution hiyo ya kutafuta wewe ni kupatana na wenzio. Hao unaona wewe wana matatizo, uje kwa watu wao, waje kwa watu wako wazuri. Lakini sio kutaka kuhama. Ukishama na ukaenda huko ukuta tatizo tena. Snai.
Siwezi kukuta matatizo kama
Nisikilize Snai. Wewe ni mpenzi wangu. Nakupenda na kujali. Na ndio maana nikayafanya yote haya. Nikuchukulia nyumba, kuchukulia kila kitu nimekuwekea ndani na kuhudumia kwa kila kitu. Kwa sababu nakupenda. Sasa kwa sababu nakupenda, nataka uendelee kukaa hapa hapa.
unipendi.
Usihame.
Sikia nikwambie, wewe unipendi kwa sababu laiti ungekuwa unanipenda usingeng'ang'ania mimi niendelee kukaa humu ndani. Kwa sababu wewe una mke wako Mke wako apate matatizo kama mimi ninayopata. Umenielewa? Kwa hiyo nyie kuleni raha zenu na mke wako, acha mimi niendelee kuteseka.
Wewe unasema
Siku mimi nakuja kutolewa jicho hapa ndio utaona kwamba umuhimu wangu ni
wewe ndio unasema mimi sikupendi. Kwa maana haya niliyofanya yote najishaua tu, ndio sikupendi. Kisa nini? Sitaki kukuhamisha hapa. Mimi hela kuhamisha hapa kwa sasa hivi sina. Kuhama hapa mimi nakwambia sio kumaliza solution. Muhimu unatakiwa ukae hapa hapa tumalize hayo matatizo muelewane. Lakini sio swala tena la kusema unataka kuhama. Sawa? Wewe kama unaona ni ngumu kwako kuweza kuendelea kukaa hapa, mimi kwangu naona ni rahisi na inawezekana. Mambo mengine yote niachie mimi. Kwani lakini unakuwa hivi? Unanielewa lakini?
Jamani, mimi nimeona ni bora tukutane hapa jioni hii ya leo ili kuangalia jinsi gani tunavyoishi humu ndani. Na ninashukuru kwamba wote mmeweza kupata nafasi ya kujumuika hapa pamoja. Jamani, humu ndani kusema ukweli, yani tunatia aibu. Sio siri. Huko nje kote huko utakuta yani wamejibanza humo vichochoroni humo wanasikiliza magomvi ya humu ndani. Kila siku ni kugombana, kila siku kelele humu ndani. Kwa nini tunaishi hivi jamani? Kwa nini tusiishi kwa amani humu ndani? Kwa hiyo sasa hebu tuangalieni jinsi gani tunafanya ili tuweze kuishi kwa amani humu ndani, na ikiwezekana tuyarekebishe matatizo yetu.
Ni kweli, kwa sababu kama watu ambao wanafanya mambo haya ni watu wazima ambao wanaeleweka, ni vizuri tu mambo haya wakawa wameacha, kwa sababu hata sisi wenyewe tunajisikia aibu. Ukipita huko mitaani kote huko, mzee Liku, mzee Liku, mzee Liku, si ndio yule anayekaa pale katika nyumba yenye ugomvi?
Ni kweli, lakini haya sio maisha kuishi kwenye nyumba.
Hivi jamani, nyinyi mnafikiri kweli haya magomvi na hizi fujo ndani yataisha?
Kaimba, nyinyi hamna nafasi kuchangia hoja yote katika kikao hiki.
Lamso, wewe najua unaongea kwa sababu unamtetea mkeo Kidawa na rafiki yake Sesi ndio anasababisha.
Wewe kelele kujitia kelele kama kifungo cha shati.
Kelele kitu gani? Kwani usiambiwe ukweli? Wewe na huyu Kidawa ndo wakorofi. Huyu Kidawa mwenzako juzi na Sina anagombania kamba.
Kelele! Umenisikia eh? Usinitolee macho kama mjusi choo, sawa? Siwezi kuongea na wewe mtoto mdogo, umenielewa eh? Hivi nataka kuuliza kwanza. Hichi kikao ina maana mmewekea Kidawa na Sesi tu eh? Biumi, ina maana wewe ndio ulioitisha hichi kikao. Kimekushinda kuongoza eh? Ndio ikabidi wape hao watoto waongoze hichi kikao. Sasa kwa taarifa yako, mimi siongozi na watoto wadogo. Sawa?
Anaondoka.
Kwa mimi siwezi kusikiliza kikao cha kipuuzi kama hichi.
Utasikilizaje wakati yanakuhusu?
Alafu mimi siongee na wewe mwenye nywele kama goya ya paka.
Wewe si ndio gwiji wa ugomvi humu ndani?
Ovyo, bichwa kaboksi. Mtoto mdogo umeshupaa kwa vitu vizito.
Bikui, matatizo yote unayataka wewe. Watoto wanakaa kwenye kikao kama hiki wanachangia hoja ambao hawahusiki na kikao.
Kinawahusu na wao hiki kikao.
Lakini mama, hao ni watoto wadogo wanatakiwa wana adabu, kwa sababu katika kikao hiki kuna watu wazima na wanaovunjia heshima, sio staarabu, unatakiwa wakanywa wana adabu.
Lakini hata kama watoto watukutu, hao nao watu wazima mundani wanazidi. Na ndio maana watoto nao wanafanyaje, wanaonekana hawana adabu. Mkubwa kumheshimu mdogo na mdogo atakuheshimu. Wamezidi hao ndugu zako mundani.
Sio hivyo dada. Hawa watoto hawa mama yao ndo analipa matatizo yote haya hapa. Anawapa nafasi wanaongea watoto ndo wanaharibu kila kitu. Watoto hawana adabu hawana. Anashindwa kuwadhibiti watoto, watu wakubwa wanapoongea. Nao mpaka wachangie hoja, wanachangia nini hawa hapa? Hasa watu wakukaa tu kupanga mambo ya shule, kikao kinawahusu nini?
Yaani hata mimi mwenyewe niliyeitisha hiki kikao naona kama vile nimejipotezea muda wangu bure tu. Bora tu niendelee kufanya shughuli zangu zingine.
Kuliko kuwadhibiti watoto. Jamani, hebu sikilizeni. Nyinyi hapa hamjapewa nafasi. Hao wangenyamaza, sisi tungejadili tungeamaliza. Sasa tunafanya nini?
Shoot. Hiyo, peleka, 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 peleka. Yes. Oh. Hilo.
Nakwambia leo lazima nikufunge leo.
Ah, uwezi hapa. Hata timu yako hapo hujui.
Ah, kwa nini sijui? Ah? Sio hiyo nani hizo T-shirt nyeupe zote nyeupe.
nyingine. Unataka kujifunga wenyewe.
Dada.
Be.
Ah. Eti vipi kuhusu swala?
Hilo swala litoka katika fikra zako. Nipe tena.
Mbona sikuelewa?
Ndio hivyo.
Dada. Sio bila masiara. Hatuhami kweli.
Nimeshakwambia hatuhami.
Sasa kwani tusiame wakati tushaongea tumekubaliana vizuri dada wangu tunahama. Hivi haya maisha ya humu ndani hadi lini unavyoona mwenyewe? Kila siku vurugu, kila siku shida. Angalia hizi alama hizi. Kila siku kukunjana kupigana dada yangu. Nataka tufe humu ndani. Ah. Kwa nini sasa tuondoke?
Sina. Sio shemeji yako.
Sasa shemeji kafanya nini?
Shemeji yako ndo amesema kabisa, yaani ni kwamba sisi humu ndani tusihame, na labda uongee naye. Labda ataanza kukuelewa.
Mimi naanzia hapo kuongea naye. Dada fanya juu chini, ongea naye kwa hali yoyote tuweze kuondoka humu ndani. Hivi unaona raha ya maisha? Mimi kwanza, mimi kama mimi naanzaje? Umeshindwa wewe mwenye mume sio mwenye bwana sijui nitaweza mimi? Ah.
Yaani mdogo wangu neno lake la mwisho analotamka ni kwamba kama sisi tuna pesa zetu twende tukajilipie kodi, lakini yeye amesema hayuko tayari. Kwa hiyo sasa mimi ningefanyaje?
Tutaendelea kustahimili hadi lini? Mimi nishachoka sasa hivi. Kaa jua tunafanya kitu gani?
Oya Ali.
Oya.
Wewe una CD ya nani? Ya receiver?
Receiver ile imetoka.
My baby unayo?
Ah, hiyo CD ya thamani sina ile.
Hii hapa hii.
Ipi?
Hapo zimetoka yani juzi juzi tu.
Mimi Usiniambie tena, nimekwambia hatuji kodi movie kama hizi.
Sasa tunakodi movie gani Ibra, lakini kila siku mbona unakuwa mbishi?
Nilishakwambia hatuji kuchukua movie za kibongo. Mimi kuja kuchukua movie za Kihindi.
Sasa mbona tena malumbano tena?
Hii movie gani lakini kila siku?
Ali, hivi unayo Telenam?
Tena ile sina leo kaka.
Yaani bwana ningekuja hata na Kaimba.
Yaani wewe unamfagilia sana Kaimba wewe. Kaimba ndugu yako. Wewe si mtoto wa mama mdogo tu atakusaidia nini?
Hata kama
Ali nikuwekee hii hapa.
Hiyo.
Part 1 na part 2 sipo.
Ipo.
Poa basi. Ugei hii hapa eh.
Ah, fresh.
Hii hapa.
Kwa umekubali kaka?
nimemwachia tu, tunajua hali tena. Na Kaimba. Sasa nimecha mmoja mama mmoja.
Basi hapo. Ili cover leke hapo.
Wewe mimi sengine nikikwambia kwamba mimi na wewe ndio ndugu.
Unajua? Ndio.
Yule Kaimba sio ndugu
Usiniambie bwana.
Eh, kweli.
yako.
Usiniambie.
Wewe hutaki. Sasa hivi ukija kwenye CD unanikana afu unamtaka Kaimba.
Tena mngepanga vizuri sana, mngekaa hivi mngeongea.
Hii hapa nzuri, nzuri. Tukiangalia tuna baadaye.
Poa.
Leo utaenda kwa Kanyike.
Naletea.
Sesi. Sesi.
Oh.
Njoo.
Nani? Vipi?
Sesi. Nimetoka chooni ndugu yangu. Kitu nilichokishuhudia, twende nawe kashuhudia kwa macho yako.
Saizi.
Twende ndugu yangu, twende.
Ah, twende.
Umeona saa hizi saa 7 hii TV ikoni, taa ikooni na feni linapepea. Na ndani hamna hata mtu. Hivi unafikiria, yani unafikiria hapo umeme uendi kweli?
Kidawa. Yaani saa hizo usiku kuja kuniamsha kote, mimi nilijua sijui labda uwezo ameingia au labda watu wanapigana au labda umeona nini. Mambo haya saizi Kidawa usiku ndugu yangu.
Umeliona dogo hili. Hapo umeme uendi hapo.
Tukalala mambo mengine kesho.
Sawa, lakini kikao chochote kikitokea, yani mimi na hili ninalitoa. Yani sikufichi. Ili mimi
Saa 8 Kidawa.
hata iwe saa ngapi. Lakini angekuwa Kidawa hapa. Naona saa 12.
Na ningejua kama ananiamshia hili, nisingeamka.
Yes. Wewe sasa, lakini ukweli ni kwamba
Ah, basi kaka nimekuja bwana, nimekuja nikaona niitikie wito. Maana nimeona shemeji kanifuata hapo. Sasa bwana, Rafiki mwenzako ana mambo kidogo na wewe ya kuongea. Sasa ngoja nikatishe mambo yangu nikusikilize.
Sawa sawa. Vizuri.
Ndio.
Na mimi nimefurahi bwana, umeweza kuja, umeingia ndani kwangu tuweze kuzungumza.
Ndio.
Unajua mimi na wewe tunakutana tu hapo tunasalimiana, lakini hatujawahi kukaa mimi na wewe hivi.
Siku zote ni kijuu juu tu. Yaani kweli kabisa.
Mimi bwana naitwa Faizi.
Aha. Sawa, mimi bwana maarufu sana kwa jina la Mwesa, lakini watu wengine hukosea naita Mweta. Yaani naitikia jina lote Mwesa, lakini ndio sawa.
Okay. Sawa bwana Mwesa.
Ndio.
Nimefurahi kukufahamu, ila bwana naomba radhi bwana kidogo.
Ndio.
Sababu kuna jambo moja nimekuita wewe nataka tulizungumzie.
Ndio, ndio.
Nimekuita kama mwanaume mwenzangu.
Ndio.
Wewe mwenzangu katika hii nyumba nadhani uko kwa muda mrefu sana. Kwa sababu kila nikiangalia hisi wewe ndio muda mrefu kwa hapa.
Ni kweli kabisa.
Hivi unaonaje hali ya humu ndani?
Hali yani kivipi mimi sijakuelewa?
Hii nyumba ina vituko vingi sana.
Ah.
Huyu kamchokonyoa huyu, huyu mwenzie sijui kafanya nini. Yaani ni matatizo kila kukicha, yani kelele kelele kelele. Fujo tu kila siku. Hivi unaona hili jambo liko sawa kweli?
Ndugu yangu, sisi watu wenye maisha ya uswahilini, hilo ni jambo la kawaida kabisa. Yaani hiyo hayo tumeyazoea sana.
Hapana.
Ukishindwa mwenyewe unakusanya virago vyako, unasepa, unahama nyumba, utafuta nyumba nyingine mitano.
Yaani ukiona umeshindwa kuweka sawa mambo unatakiwa uame.
Unahama tu.
Hapana. Mimi bwana nafikiria jambo moja. Ili jambo mimi nataka tuliweke sawa. Nataka tuliweke sawa, watu tuishi vizuri, tuishi kwa kupendana humu ndani. Nikaona sina wa kuanza naye, kwanza nianze na wewe, tujadiliane tutafanya nini.
Sidhani kama itawezekana kweli.
Kwa nini lisiwezekane?
Yaani watu humu ni kama moto hivi ndimi zao. Yaani anaweza kwambia neno moja tu ukakatika tamaa hapo hapo.
Hapana.
Nakwambia ukweli.
Si vizuri kukata tamaa kwa mapema hivyo. Kwa sababu chumba hichi cha hapo nje naona kuna huyu mwanamke sana mumewe.
Ndio, ndio.
Na hiki chumba cha ndani hapo,
Wote watu wazima wote.
basi tuanze na hao.
Yaani sisi utukutanishe pamoja. Hiyo ni ndoto kubwa sana. Kwa sababu kuna huyo dada anaitwa Kidawa.
Huyu wa chumba hichi.
Yaani yeye hapigiwi, anacheza. Kwa hiyo ukimuita tu jamani tukikao tukaeni, utaona kafunga kibwebwe, haambiliki, ashikiki, anaweza hata kutoka, atakumwagia matusi ambayo utajiuliza, jamani kuitana kikao tu imekuwa na matusi. Huyu dada atafunga kibwebwe, utaenda polisi. Kwa mimi naona hilo la kusema tukutane, yani ndoto sana.
Sasa mimi nafikiria tuanze na wao. Tuanze na hao wakorofi ambao unaona wewe. Tukipata nguvu kutoka kwa wao, mimi naamini kila kitu kitaenda sawa.
Mimi kukusupport hilo naweza. Lakini niseme kwamba wewe unawaza hivyo kwa sababu huishi katika hii nyumba. Na matatizo mengi unakuwa ya kusikia sikia au unalikuta moja tu kwa bahati mbaya. Lakini sisi tunaoishi humu ndo tunajua tabia za watu wanaokaa humu. Kusema utukutanishe.
Kwa nini ukate tamaa mapema? Kwa nini useme gumu? Kwa nini useme tusijaribu? Hem, tujaribu kwanza. Mimi nataka nguvu kutoka kwako. Ndio maana nikakuita.
Na mimi kwa hilo nimekusupport. Hilo mimi nimekusupport.
Nimekuita ili unipe nguvu.
Hiyo haina tabu.
Tuwekane sawa, haya maisha tu.
Hilo nimekuelewa ndugu yangu. Sawa.
Hem, tujaribu kwanza tuwasikilize.
Sawa.
Kwani akikutukana ndo akakuvua nguo bwana?
Sawa.
Au utasema akakuchukua kisu kwa kuchanja chanja bwana?
Sawa.
Lakini mimi tutajaribu kwanza. Mimi nataka nguvu kutoka kwako. Sitaki hili jambo nilifanye nikiwa peke yangu.
Mimi hilo sina shaka, ninakusupport.
Au vipi bwana?
Sawa kabisa.
Unaona unakuja kuangalia bwana mpira kama hivi, mimi nakaaga peke.
Naona amani kashakufa.
Na huwa nakaaga peke yangu, naangalia mpira peke yangu, nakosa raha. Unajua raha mpira mwe wengi.
Sasa wewe haupo mara nyingi na upo na mtoto wa kike.
Mani washakufa bwana. Unajua bwana raha mpira muangalie wawili.